Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, leo kwa mara nyingine tena hapa studio tumetembelewa na mmoja katika wahadhiri katika nchi yetu hii ya Tanzania, akiwa hapa katika wilaya ya Kondoa, Sheikh Othman Maalim. Karibu sana Alhabibi. Karibu sana katika wilaya ya Kondoa, na leo tutajifunza mengi kutoka kwake kutokana na ziara yake na yale ambayo atakayeonelea kwamba kuyazungumza katika Babu Salaam Online TV.
Allahumma iftah lana futuha al-arifin, Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Nashukuru sana kwa kufika katika mji huu wa ndugu zetu Waislam Kondoa. Ni ziara ya kutembeleana, kukumbushana. Lengo kubwa waltakum minkum umma yad'una ila alkhair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Lengo kubwa latanhauna bil munkar, latamuruna bil ma'ruf wa latanhauna 'anil munkar au latad'unna Allah fala yustajab lakum. Haya ni mambo ambayo tumefunzwa na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume kwamba tutembeleane, tuhimizane, tupeane miongoni mwa nasaha mbalimbali, lianna dina nasiha. Kwa hiyo nimekuja leo sio kufundisha bali ni kukumbusha. Wanasema mkumbushaji mara nyingi huwa ni kama dobi ambaye analetewa nguo kuzifua, lakini akitahamaka mikono yake yeye ndio inakuwa safi kuliko nguo za mteja wake. Kwa hiyo lengo ni kukumbushana sisi kwa sisi na kuacha athar. Tilka atharuna tadullu alaina fandhur min ba'dina ila atharin, wanasema hizo ni athari zetu ambazo zinatuonyesha tulivyokuwa tukiishi. Kwa sababu maisha ni qissatu hayati almar, kila unavyokuwa unaishi unaandika hadithi yako na historia yako. Ndio yule mwenye kusema akasema almar'u hadithun ba'dahu, mtu ni historia baada ya kuondoka. Fakun khaira hadithi liman waa. Kwa hiyo kuwa historia nzuri kwa yule anayesikia, atakayesomewa historia yake. Kwa hii ni kujaribu nasi kuandika historia mbalimbali, lakini pia kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala.
Tumesema kwamba leo tutapata faida nyingi kutoka kwa fadhilatu Sheikh Othman Maalim, na tunasema kwamba yuko hadhiri hapa wilayani Kondoa, ikiwa yuko katika rihla yake kuhakikisha kwamba anafikisha kile alichoruzukiwa na Mola wake, na sasa yuko katika wilaya ya Kondoa. Alhabibi, umetuzungumzia hapa mambo mazuri ukiwa katika rihla yako, hasa lipi ambalo unahimiza Waislamu, na hasa tukiwa katika kipindi cha Shaaban tunaelekea katika mfungo wa Ramadhani?
Kitu kikubwa ambacho ningejihimiza mwenyewe na kuwahimiza ndugu zangu ni kujipamba na tabia za Kiislamu. Uislamu na tabia zake, Uislamu na desturi zake, Uislamu na mambo yake. Hata hicho kipindi unachokizungumzia ambacho tupo ni juzi tu tulikuwa katika nisfu Shaaban, na tulikuwa tukiambiwa na mashekhe kwamba inna Allaha yattali'u fi lailati nisfi Shaaban fayughfaru li jami'i lkhalq illa limushrikin wa mushahin. Mwenyezi Mungu anawatizama waja wake katika usiku wa Lailatun Nisf na anawasamehe watu wote isipokuwa yule mshirikina na mushahin ambaye anagombana na watu, anachuki na watu, ni mtu ambaye ni wa mizozo mizozo na wenzake na anaishi vibaya na wenzake. Ukiangalia hadithi hii inatufundisha kwamba tusiwe na tabia chafu za kumshirikisha Allah na sisi kwa sisi tusiekeane mafundo na nini. Kwa hiyo hapo tayari tunafundishwa kuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo kama wewe unajua kwamba kuna usiku unakuja huu, utajitahidi usiweke kinyongo na mtu, bwana tusameheane nini, yote ni makarimul akhlaq. Lakini pia huo mwezi unaokuja wa Ramadhan, unaingia katika mwezi wa Ramadhan katika staili ya kwamba huku katika Shaaban tayari umesafisha moyo wako, na Ramadhani yote ni akhlaq, kwa sababu ukisoma zile hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sawmu junna fa in imru'un qatalahu falyaqul inni sa'im, zote ni akhlaq za wewe kuwa humble na mtu uko chini na unapoalika watu ni akhlaq za ikram. Man fattara saiman falahu ajruhu, hadithi kama hizo. Lakini pia man qama lailata alqadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, man salla tarawih nasema maa al-imam hatta yantaliqa al-imam kutiba lahu qiyamu laila, man salla al-isha. Zote ni hivi vitu vinakuonyesha wewe kujikurubisha kwa Allah. Kwa hiyo nahusia kwa ndugu zangu Waislamu, tujipambe na tabia nzuri, kwa sababu dini ni tabia. Wanasema Kuna hadithi ya Bwana Mtume inasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, ili ukamilike imani yako uwe na tabia nzuri kuliko wote. Lakini pia kuna hadithi nyingine inasema ma min shay'in athqalu fi mizani al-abdi yawm al-qiyama min husni al-khuluq, hakuna kitu kizito katika mizani ya mu'min siku ya Kiyama kama ahsani, yani tabia nzuri. Sasa inna min ahsani al-hasani khuluqul hasan, katika jambo zuri kuliko yote ni mtu kuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri ni zipi? Ulama wamezichambua, kuna taarifat mbalimbali, lakini taarifu niliyoipenda zaidi ni hii, anasema ni talaqatul wajh, kaful adha, badhlun nada. Yani ukiambiwa kuwa na akhlaq nzuri, uwe ufanye haya mambo matatu. Talaqatul wajh, kwanza uwe na uso wa bashasha na wenzako, watu wako, unaishi na watu vizuri. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, hivi vitu vyote uvicontrol, usiudhi watu, uwe na uso. Subhanallah, talaqatul wajhi ni ibada, yani unalipwa wewe kwa kuonyesha bashasha kwa ndugu yako. Kwa hiyo sio ibada tu, bali pia ni dawa. Kucheka na kutabasamu, anasema ukinini huwa unaziharik nafsi za uso, unapata tiba. Ndio maana Muhammad Amin anasema lau ansafa nnas, watu wangekuwa na insaf, basi lastaghnau an thalathati arba, wangeziacha zile dawa zilizokuwa katika famasi thalathati arba, wasingezitumia sijui mapanado sijui, wasingezitumia bidhahkatin wahida, kwa sababu tu ya kutabasamu. Yani ingechukua nafasi ya zile dawa ambazo tunazitumia. Kumbe kucheka ni dawa, lakini sio dawa tu. Tabassumuka inda wajhi akhika sadaqa, unalipwa, umetoa sadaka. Kwa hiyo bashashatul wajh au talaqatul wajh, ndio maana Mtume akasema la yahqiranna ahadukum min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, la tahqiranna min alma'rufi shay'an, japo kukutana na ndugu yako kwa uso uliokuwa umejiachia katika tabasamu. Kaful adha, jambo la pili, kujizuia na udhia, na badhlun nada, hii ni ikram, uwe mtu mwenye mkono wako ni mwepesi wa infaq. Hizi ni majamiu alkhuluq na utamaduni. Kwa hiyo Muislamu akijipamba na hivi vitu tu tayari huwa amekuwa mtu mkubwa. Lakini pia nikupe kitu kimoja muhimu ambacho watu, Qur'ani ina aya 6236, zote hizi ndo aya za Qur'ani. 130 peke yake ndo zinazungumzia ibadat, lakini 1504 ndo zinazungumzia akhlaq. Kwa hiyo akhlaq imechukua sehemu kubwa sana. Lakini pia sio aya tu, hata ahadith. Ukisoma hadithi za Bwana Mtume na hadithi zote zilizokuja zaidi ya 75% zinazungumzia makarimul akhlaq. Kwa hiyo dini ni khuluq. Anasema man fataka au faqaka fil khuluqi faqad faqaka fi din. Mmoja katika ulama anasema ad-dinu al-khuluq, atakayekushinda katika akhlaq huyo ashakushinda katika dini. Ndio maana Mtume aliambiwa yuko mwanamke hapa, taqumu llaila wa tasumu nahar lakinaha tu'dhi jiranaha au tu'dhi jarataha, akasema la khaira fiha hiya fi nnar, pamoja na ibada zake na nini. Kwa hiyo tujitahidi Waislamu, zile tabia zetu zenyewe ziwe zinautangaza ule Uislamu. Lakini maalasaf shadid, watu wengi siku hizi wanauchukia Uislamu kutokamana kila tabia mbaya tunazo sisi. Mitaa ya Uislamu ndio imejaa mambo ya ajabu ajabu, na hivi vitu vinatuharibia kweli kweli. Na hata baadhi almuntasibina ila din, na wao ndio kitu kikubwa ambacho ni kioo. Mtume aliambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tunaiga na alulama warathatul anbiya. Kwa hiyo kama wao hawakumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanaojinasibisha na da'wa na Mtume, hapo ndo tutakuwa tumepata hasara kubwa sana.
Ili uweze kupata manufaa fi dunia wal akhira, jikite na sifa nzuri. Ukijikita na sifa nzuri, mambo yote yatakuwa yako hadhiri. Tunaendelea kustafidi kwa ndugu yetu Sheikh Othman Maalim Al-Habibi. Tunakushukuru sana na tunasema Mwenyezi Mungu akubarikie, akupe afya iliyokuwa njema na kazi zako Mwenyezi Mungu azibarikie.
Kwa vitongoji na miji na mikoa kadhalika, kufika kwako iwe ni sababu ya watu wengine kubadilika na kunufaika na kile ambacho unachokitoa. Tumeona uko katika dori na hasa tumeona unazungumzia baadhi ya sehemu, unazungumzia mambo ya hija. Kuna wako ambao Mwenyezi Mungu amewapa nafasi, kila kitu anacho, vile ambavyo vilivyotajwa ndani ya dini ama ndani ya vitabu, huyu mtu Muislamu anavyo, lakini mpaka leo bado hajafungua moyo wake wa kwenda haji. Hebu tuelezee kidogo yapi ambayo yanayopatikana mtu akienda haji.
Umesema jambo kubwa sana. Hija ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Hadithi ya Abdullah ibn Umar inaonyesha hivyo. Bunya alislamu ala khams, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salat, itai zaka, saumi Ramadan wal hajj lilmustati. Kwa hiyo ni nguzo, hakuna mjadala, hakuna hata mwanachuoni mmoja amesema kwamba sio wajibu au ni sunna au ukipenda usipende. Lilmustati, ukishapata uwezo wa kufanya hivyo, nenda hija. Yanayopatikana katika hija ni makubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummu. Katika riwaya nyingine, man ata hadha albayta thumma lam yafsuq walam yarfuth rajaa kayaumi waladathu ummu. Atakayekuja katika hii nyumba ziara, kaizuru nyumba ya Alkaaba akafanya hija na asiharibu hija yake kwa madhambi ya mdomo au utupu wake, akahiji vizuri, atarudi nyumbani kama alivyozaliwa, yaani ni mtu amesamehewa madhambi yake yote. Katika hadithi nyingine sema, alhajjul mabrur laisa lahu jazaa illa aljanna, hija iliyofaulu, hija njema haina malipo isipokuwa pepo. Na pale ukiwa katika haram tunaambiwa alhasanatu fiha bimiati alfi hasana. Mtume anasema salatu fi masjidi hadha, kuswali katika msikiti wa Mtume thawabu zake taadilu alfa sala katika misikiti mingine yoyote. Hapa unapata alfu kwa Bwana Mtume, lakini Maka unapata miatu alf. Wachambuzi wa mambo wanasema kufikia kusali sala 100,000 mpaka uwe na miaka 55 na miezi kadhaa ndio utafikia hizo sala hizo. Leo unaipata kwa kuenda pale na kuswali sala moja peke yake. Lakini hija ni nguzo ya pekee ambayo imezibeba nguzo zote za Kiislamu. Hija imebeba shahada, hija imebeba swala, hija imebeba zaka, hija imebeba saum, hija imebeba hija. Yaani ukichunguza mambo yote yanayofanyika katika ibada ya hija utakuta imeingiza zote zile. Ni shahada. Katika hija kuna shahada, ile talbia ni tauhid, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik. Lakini dua kubwa ya siku ya Arafa, Mtume anasema afdalu ma qultuhu ana wan nabiyun la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shahada yumo ndani ya hija. Hija ina sala, tunaswali pale. Wewe unajua tukifika Mina tunapunguza raka nne nne, tunasali raka mbili. Tukifika kule tunasoma jamaan wa qasra Arafat. Tukija Mashari al-Haram salat pia tunapunguza, tunasali sala ya magharibi na isha jamu taakhir. Na hizi inaonyesha kwamba ndani ya hija kuna swala, lakini kuna saumu pia. Fasiyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'a idha rajatum. Ndani ya hija kuna saumu, ndani ya hija kuna zaka. Zaka maana ni ile infaq ya kuwalisha hawa makafara yale ambayo naambiwa ya kuwalisha maskini, lakini pia wewe kutoa pesa zako kwenda hija ni zaka hiyo umetoa, unajitakasa. Ndani ya hija kuna hija, ndio na hiji tayari ndani ya hija. Kwa hiyo nguzo ya pekee iliyozibeba nguzo tano zote, nguzo ya hija. Na ukishafanya hivyo, wewe ukienda pale ni mgeni wa Allah subhanahu. Mimi nimekuwa mgeni wa ndugu zangu Waislamu walivyonikirimu, ni deni kubwa sana wananidai. Lakini je, ukienda kwa Allah mwenyewe katika nyumba yake, ndio yule mwenye kusema akasema yati almuluku taafu almuluku an an-nazili bisahihim kaifa an-nuzulu fi sahati arrahmani. Ikiwa watu wanawasamehe raia wao, wanakwenda kwa wafalme wao, wanapiga goti, wengine wanagaragaa, wanasamehewa, vipi mwenye kumwendea Malikul Muluk asipate msamaha? Ndio maana unaambiwa, anamwambia Jibril, hawa waliokuja shu'than ghubran wanataka nini? Wanataka msamaha wako. Sema ishhad anni qad ghafartu lahum, malaika wangu ishhadu, nyinyi mashahidi, hawa wote nimewasamehe makosa yao, si wao tu, na wale waliowaombea vile vile nimewasamehe. Saidina Umar alimuuliza Mtume, hii ni kwetu sisi tu tulokuja na wewe Au ni wote? Sema ni yenu nyinyi na watakaokuja baada yenu hapa katika viwanja vya Arafat. Hizi sio za kukosa. Kwa hiyo kijana unapata pesa, wewe una khiari uende Thailand, uende sijui Dubai, uende wapi ukastarehe, lakini ukiambiwa hija unasema sijaitwa mimi bado. Kwa hali hiyo wala hutoitwa. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah.
Mambo yote yanakwenda vizuri, na hayo ni mambo ambayo yanatoka katika kinywa cha murabbi wetu Fadhilatu Sheikh Alhabibi Sheikh Uthman Maalim akiwa hapa katika wilaya ya Kondoa. Alhabibi, tukushukuru sana kwa somo zuri hili la haji. Naamini watu wengi wamejifunza kupitia maneno yako uliyozungumza, ikiwa umeenda mara nyingi sana haji na umeona matokeo mengi. Kuna watu wakienda haji kabla wale ambao wanatarajia kwenda haji, kuna vitu ambavyo wanavyovifikiria. Sasa nikienda haji pesa yenyewe imekuwa ghali namna hii, sasa huoni kama nitafilisika, wacha nijipange pange kidogo. Mwingine mpaka anakufa bado anasema vile vile mpaka anakufa, hatimaye hakwenda haji. Vipi mtu kama huyu Alhabibi unamzungumzia Alhabibi?
Kwanza nimwambie tu kwamba kwenda hija na umra ni sababu ya kutajirika. Na haya si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume. Nasema tabi'u baina alhaji wal umra fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunub kama yanfi alkir khubath alhadid. Yani fuatishieni kwenda Maka kwa ajili ya umra na haji, kwa sababu vitu viwili hivyo vinafuta ufukara na madhambi. Yani dhambi zinafutwa na ufukara unafutwa, kama vile chuma kinavyofuliwa katika moto kafutwa kutu zake. Kwa hiyo ni sababu ya kutajirika na ni sababu ya kupata malezi ambayo huwezi kuyapata pahala popote kwengine isipokuwa pale. Unapata malezi ya tawadhu ukienda haji, unapata khushuna, ile mtu mkuu mkakamavu, ile kwenda na kurudi kila wakati. Unapata malezi ya kujua kuishi na watu, mukhalata ile, na unapata malezi ya kupata kuwa na subra ile mambo, maanake pahala pa wengi kuna mambo mengi. Umekosana na huyu hivi, lakini unaambiwa lam yarfuth wa lam yafsuq. Unapata malezi, ukirudi nyumbani unakuwa mtu mwingine. Pamoja na yote hayo kubwa, unapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na msamaha wake, ambacho ni kitu kikubwa sana, mtu kupata msamaha wa Allah na kusamehewa makosa yake. Basi mtu asifikirie pesa, pesa hazina thamani yoyote katika mambo ya ibada. Na kitu kikubwa kama hicho, ukiwa katika ndani ya haram, alhasana bimiati alfi hasana. Wema sio sala tu, jambo lolote, kama utafunga, utatoa sadaka, utasoma Qur'ani, utafanya lolote la fadhila, thawabu zake ni 100,000 kwenda mbele. Naam.
Shukrani sana. Tumepata maelezo mazuri. Hii ni faida ambayo kwa yule ambaye kwamba hataki kwenda haji, lakini vitu ambavyo vinapatikana ukienda haji kama alivyoeleza ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Alhabibi Sheikh Uthman Maalim Alhabibi. Niweze kumalizia mazungumzo yetu katika ujio wako wa Babu Salaam Online TV. Kabla sijamalizia nukta yangu ya mwisho ambayo inakusudiwa kuizungumza, umeeleza mambo ya haji na tunakwenda miezi kadhaa mbele watu watafikiwa na haji. Kwa sasa hivi tumeona kwamba unasafirisha kwenda, unaongoza watu kwenda haji kwa taasisi yako, hasa inapeleka vipi waumini katika mji wa Maka?
Ni kweli nimeanzisha taasisi inaitwa Raudha lilhaji wal Umra au Raudha for Hajj and Umra. Hii ni taasisi ya kwangu na wenzangu, na tunatoza watu dola 6,300 kutokamana na ule ukaribu wa misikiti mitukufu, na mtu awe comfortable katika kufanya ibada, awe anaenda narudi. Na vile vile katika umra tunachukua dola 2,500 katika mwezi huu wa Ramadhan. Na mwezi wa Disemba tulikuwa hapo umra, hali ya hewa ilikuwa nzuri sana, na nadhani mpaka sasa hivi hali ya hewa itakuwa nzuri sana. Kwa hiyo umra tunakwenda pia mwezi 15 mpaka 16, na tunamaliza kule kumi lote la mwezi mtukufu wa Ramadhani la mwisho. Kwa hiyo atakayekuwa na uwezo kuandamana na sisi ahlan wa sahlan, na atakayekuwa na uwezo kuandamana na sisi katika Raudha lilhaji wal umra ahlan wa sahlan. Lakini kila mtu ana mapenzi na taasisi anayoipenda. Sisi mara nyingi tunawaambia uchagua utakayoipenda katika taasisi zote. Muhimu Muislamu mwenzetu uitekeleze ibada ya hija.
Kwa hiyo tutaondoka sisi katika mwezi huu kuwapeleka mahujaji. Alhamdulillah.
Hayo ni mambo ambayo yanatoka katika kinywa cha murabbi wetu Fadhilatu Sheikh Alhabibi Sheikh Uthman Maalim akiwa hapa katika wilaya ya Kondoa. Alhabibi, tukushukuru sana kwa somo zuri hili la haji. Naamini watu wengi wamejifunza kupitia maneno yako uliyozungumza, ikiwa umeenda mara nyingi sana haji na umeona matokeo mengi. Kuna watu wakienda haji kabla wale ambao wanatarajia kwenda haji, kuna vitu ambavyo wanavyovifikiria. Sasa nikienda haji pesa yenyewe imekuwa ghali namna hii, sasa huoni kama nitafilisika, wacha nijipange pange kidogo. Mwingine mpaka anakufa bado anasema vile vile mpaka anakufa, hatima yake hakwenda haji. Vipi mtu kama huyu Alhabibi unamzungumzia Alhabibi?
Kwanza nimwambie tu kwamba kwenda hija na umra ni sababu ya kutajirika. Na haya si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume. Nasema tabi'u baina alhaji wal umra fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunub kama yanfi alkir khubath alhadid. Yani fuatishieni kwenda Maka kwa ajili ya umra na haji, kwa sababu vitu viwili hivyo vinafuta ufukara na madhambi. Yani dhambi zinafutwa na ufukara unafutwa, kama vile chuma kinavyofuliwa katika moto ikafutwa kutu zake. Kwa hiyo ni sababu ya kutajirika na ni sababu ya kupata malezi ambayo huwezi kuyapata pahala popote kwengine isipokuwa pale. Unapata malezi ya tawadhu ukienda haji, unapata khushuna, ile mtu mkuu mkakamavu, ile kwenda na kurudi kila wakati. Unapata malezi ya kujua kuishi na watu, mukhalata ile, na unapata malezi ya kupata kuwa na subra ile mambo, maanake pahala pa wengi kuna mambo mengi. Umekosana na huyu hivi, lakini unaambiwa lam yarfuth wa lam yafsuq. Unapata malezi, ukirudi nyumbani unakuwa mtu mwingine. Pamoja na yote hayo kubwa, unapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na msamaha wake, ambacho ni kitu kikubwa sana, mtu kupata msamaha wa Allah na kusamehewa makosa yake. Basi mtu asifikirie pesa, pesa hazina thamani yoyote katika mambo ya ibada. Na kitu kikubwa kama hicho, ukiwa katika ndani ya haram, alhasana bimiati alfi hasana. Wema sio sala tu, jambo lolote, kama utafunga, utatoa sadaka, utasoma Qur'ani, utafanya lolote la fadhila, thawabu zake ni 100,000 kwenda mbele. Naam.
Shukrani sana. Tumepata maelezo mazuri. Hii ni faida ambayo kwa yule ambaye kwamba hataki kwenda haji, lakini vitu ambavyo vinapatikana ukienda haji kama alivyoeleza ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Alhabibi Sheikh Uthman Maalim Alhabibi. Niweze kumalizia mazungumzo yetu katika ujio wako wa Babu Salaam Online TV. Kabla sijamalizia nukta yangu ya mwisho ambayo inakusudiwa kuizungumza, umeeleza mambo ya haji na tunakwenda miezi kadhaa mbele watu watafikiwa na haji. Kwa sasa hivi tumeona kwamba unasafirisha kwenda, unaongoza watu kwenda haji kwa taasisi yako, hasa inapeleka vipi waumini katika mji wa Maka?
Ni kweli nimeanzisha taasisi inaitwa Raudha lilhaji wal Umra au Raudha for Hajj and Umra. Hii ni taasisi ya kwangu na wenzangu, na tunatoza watu dola 6,300 kutokamana na ule ukaribu wa misikiti mitukufu, na mtu awe comfortable katika kufanya ibada, awe anaenda narudi. Na vile vile katika umra tunachukua dola 2,500 katika mwezi huu wa Ramadhan. Na mwezi wa Disemba tulikuwa hapo umra, hali ya hewa ilikuwa nzuri sana, na nadhani mpaka sasa hivi hali ya hewa itakuwa nzuri sana. Kwa hiyo umra tunakwenda pia mwezi 15 mpaka 16, na tunamaliza kule kumi lote la mwezi mtukufu wa Ramadhani la mwisho. Kwa hiyo atakayekuwa na uwezo kuandamana na sisi ahlan wa sahlan, na atakayekuwa na uwezo kuandamana na sisi katika Raudha lilhaji wal umra ahlan wa sahlan. Lakini kila mtu ana mapenzi na taasisi anayoipenda. Sisi mara nyingi tunawaambia uchagua utakayoipenda katika taasisi zote. Muhimu Muislamu mwenzetu uitekeleze ibada ya hija. Kwa hiyo tutaondoka sisi katika mwezi huu kuwapeleka mahujaji.
Eleza moja katika ziara yake ni kuhamasisha watu kwanza kumcha Mola wao. Jambo la pili, wahakikishe wanatekeleza ibada zile ambazo zilizowekwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ikiwa ni ibada ya hija kama alivyoeleza hapa, manufaa ya hija na hasara ya mtu kuacha kwenda haji, ameeleza Alhabibi. Tukushukuru sana. Nimalizie sasa katika kipengele changu cha mwisho. Mbele yetu tumesema kwamba tuko na mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi ambao una mambo mengi sana. Kuna watu wako sasa Wanajiandaa kujitangaza kuwa na maradhi. Miezi mingine yote husikia Alhabib, wala kumsikia mtu ana vidonda vya tumbo kadhalika. Yote haya hasa yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani, ili mtu aelewe Ramadhani inapokuja basi asiwe na shaka. Tunaomba faida kutoka kwako.
Ramadhani ni high season wanasema wazungu, yani ni msimu ambao kheri zake ni nyingi, na ndio maana Mtume alikuwa akiwabashiria masahaba zake, ya baghi alkhairi aqbil, ya baghi alshari aqsir. Kama mtu anataka kheri hasa, huu ndo wakati wake wa Ramadhani. Na saumu kama alivyoitangaza Mtume ni junna, ni kinga, kinga ya maradhi, kinga ya maambukizi, kinga ya madhambi, kinga ya mambo maasi, ya kila aina ya shari. Lakini pia tumeambiwa man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Lakini itoshe ile hadithi ya Mtume, man sama yawman wahidan fi sabilillah abadahu Allahu au abada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifan, mwenye kufunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu anamweka mbali na moto kwa masafa ya miaka 70. 70 kharif, kharif yani ni season. Katika hizi season summer nini nini, moja inaitwa kharif. Sasa maana yake ni anakuweka mbali na miaka 70, yani uso wako hausikii moto kwa kufunga siku moja tu. Je, siku 30? Hiyo kuna mambo makubwa ambayo mtu anayakosa kama anaikimbia Ramadhani. Kama mtu ni mgonjwa kweli, wanachuoni wa sheria wamempa dhawabit za kufanya kafara na fidia mbalimbali kwa ajili ya kuji, lakini mtu anatakiwa aikimbilie Ramadhani, si kuikimbia Ramadhani, kwa sababu inakuja mwaka mara moja na yanayopatikana pale hayapatikani katika mwezi wowote mwingine. Mashetani yanafungwa. Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake kuna usiku mmoja tu anauita Lailatul Qadri, anasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ni bora, una fadhila huo kuliko miezi 1000. Inapatikana hapo kuswali salatu tarawih, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hakuna sala ya tarawih katika mwezi wowote, ipo katika mwezi wa Ramadhani na ni mwaka mara moja. Lakini pia ni mwezi ambao wa sadakati, jitahidi mtu kujinoa katika mambo ya kheri mbalimbali. Usikubali ikapita Ramadhan bila wewe kufanya jambo la kheri. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi, raghima anfu mri'in dakhala Ramadhan thumma kharaja wa lam yughfar lah, amepata hasara mtu ambaye Ramadhani imeingia na ikatoka hajasamehewa hata dhambi lake, kwa sababu ni ajabu season kama hii, alafu maana yake hakupeleka mtu ndoo yake na yeye kuchota kilichokuwepo hapo. Kwa hiyo tunawahimiza Waislamu kwanza wajiandae na Ramadhani na waweke nia na azima kwamba mimi ya Rabbi nitakuabudu katika Ramadhani hii kuliko nilivyofanya katika Ramadhani zilizopita, kwa sababu sijui tena nimebakisha nini katika umri wangu. Na mara nyingi wenye age kama yangu na wengine tunakokwenda ni karibu zaidi kuliko tulikotoka. Kwa hiyo tujiandae na mambo ambayo ni mazuri, tufunge mafaili yetu kwa style nzuri ya hali ya juu. Na
Haya ndiyo mambo mazuri ambayo kutoka kwa murabbi wetu Sheikh Othman Maalim amezungumzia jambo muhimu ambalo tunataka tujikite kwamba mwezi wa Ramadhani unapofika ni mwezi ambao unataka utakikana uongeze jitihada sana ya kufanya mambo mazuri. Alhabibi, katika kipengele hicho hicho ili tuweze kufunga jambo letu hapa. Baada ya Ramadhani kuna kitu kinaitwa fitri. Kuna baadhi ya watu wanakwepa kwa kuona hali pengine hali zao ni ngumu, lakini chakula cha mchana, cha jioni, cha usiku, siku tatu, siku saba na wazo. Je, fitri hii ni watu gani ambao wanatakana kutoa na kupewa?
Mtume sallallahu alaihi wasallam kaiwajibisha fitri kwa kila Muislamu, mwanamke, mwanamume, mkubwa, mdogo, anatakiwa atoe, ni wajibu atolewe fitri. Na tena mtu asifikirie kwamba tena imewekwa tu kwamba mwenye kumiliki chakula chake cha siku ile tu kikazidi ile, anaye anatakiwa atoe. Kwa hiyo utakuta kwamba hakuna Muislamu ambaye amesazwa, wote wanatakiwa waitoe fitri, hata watoto wadogo watolewe fitri. Kwa hiyo ni kiwango cha pishi tu, na ulama wetu wamezungumza, wapo waliozungumza kuhusu kutoa chakula, wapo waliozungumza kuhusu kutoa nafaka, yani hela, yani thamani ya kile chakula. Ala kulli hal, ajitahidi Muislamu atoe fitri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkali sana katika mambo hayo, na akawajibisha Waislamu, akawekea chakula maalum, na wakawa waambie watoe kabla Ya kwenda kuswali salatul Eid, ima usiku wa kuamkia Eid au asubuhi kabla ya kwenda katika musalla wao, wawe wameshatoa ile, kwa sababu ya kuwafurahisha. Ughnuhum ani sual fi mithli hadha alyawm, yani hataki Mtume kumwona mtu yoyote siku ile anaomba. Kila mtu awe na wasaha mzuri, anaenjoy chakula kizuri, ana furaha kwa sababu ile ni siku ya Idi. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia watu kwamba siku kama ile ni siku ya kutia furaha katika kila nyumba ya Muislamu. Kwa hiyo ukiwapa fitri watu unawapa furaha na wanaingia katika salatul Eid wakiwa na furaha wao na watoto wao na familia zao. Kwa hiyo hili ni jambo la lazima, ni jambo la wajibu kwa Waislamu na wanatakiwa walipe umuhimu wake kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoagiza.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Hapa ndipo tutapokuwa tumefikia tamati baada ya kusikiliza maneno mazuri kutoka kwa fadhilatu Sheikh Othman Maalim, na hapa akiwa ni Babu Salaam Online TV. Tunasema kwamba tunatoa shukrani zetu za dhati kumshukuru Alhabibi Sheikh Othman Maalim kuanza kufika kwetu na walau kuzungumza kwa maneno mawili matatu. Usiache kufuatilia mitandao yetu Babu Salaam Online TV. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chuma bin Hussein, na hapa ni Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.